Kwa jina langu naitwa Sabrina Hamisi, ni mkazi wa hapa hapa Matandu.
Mm.
Kuhusu kilimo, kilimo chetu ndo hiki cha viazi na vilimo vingine mbalimbali, kwa mfano kama mpunga, mahindi, bustani wa mboga mboga kila aina tunalima.
Mm. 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 Na hali ipoje labda tulikotoka kule mwanzo na kadri siku?
Tulikotoka kugumu, maana tulikuwa tunalima tu kwa kawaida tu hivi hivi, tulikuwa tunapigika sana, unamwaga nguvu nyingi bila manufaa yoyote.
Mm. Mm.
Lakini baada ya mafunzo ya TRS kidogo tunaona nafuu. At least tunaanza kujenga sasa hivi. Mwanzo tulikuwa kwenye nyumba za kupanga, lakini tunainuka kimaisha kupitia mfumo huu wa viazi.
Mm. Mm.
Sasa hivi viazi vinatusaidia sana, havina gharama nyingi kivile, ila manufaa yake ni makubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kama sasa hivi si unamuona anamwagia, akishatoka hapo nasubiria mavuno tu.
Ah, mnamwagilia mara moja?
Ehe.
Mm.
Yaani kumwagia mara pili, kwa mfano kama sasa changamoto ya jua, lakini bila jua unamwagia mara moja tu, unasubiria mavuno.
Mm. Mm. Okay. Okay. Na ushirika wa wanaume labda katika kuwasupport labda
Kwa ushirika wa wanaume kidogo nafuu kwa siku hizi, sio kipindi cha nyuma. Mwanzo tulikuwa tunabanwa sana, tunanyanyaswa sana.
Mm.
Kwanza tu mwanaume ndo alikuwa yeye ndo yeye, hauna mamlaka yoyote yule. Yaani we mwanamke hauna mamlaka yoyote
Mm. Sasa hivi
kuhusu kipato, kilimo, yeye ndo anahusika. Kwa sasa hivi nafuu, ushirika upo, wanatuachia sana. Kibiashara tunaruhusiwa vile vile.
ni ngumu sana kuona vijana kama nyie ambaye sasa wengine pengine mpo kwenye ndoa kujishughulisha katika shughuli ya kilimo. Labda pengine unahisi ni kwa nini na unatoa wito gani? Lakini mmekubali kufanya kazi.
Kwenye kilimo hapo tuseme kulingana na mazingira yetu tulikotoka, kwa sababu sisi sio watu wa huku, tumekuja tu.
Mm. Mm.
Kwa tulikotoka huko maisha yetu ni kilimo. Kutoka kwenye malezi ya utotoni ni kilimo, mpaka leo hii tunaendelea na hicho hicho kilimo.
Mm.
Tunaamini yani kilimo ndo kila kitu katika maisha.
Mm.
Hata kama una biashara lakini inatokea kwenye nini? Kwenye kilimo.
Mm.
Kitu chochote kile kinatokea kwenye nini? Kwenye kilimo.
Kilimo. Unatoa nini?
Cha kushauri tu na wao wajitume, waangalie mfano tunaopitia sisi, na wao wafuate nyuma yetu.
Mm.
Watakapokuwa na juhudi watapasua kama hivi.
Mm. Kwa hiyo kuna muda unatoka huko unaenda kula bata alafu unarudi tena
Natulia kwa mfano kama sasa hivi nimetulia namalizia nyumba yangu pale. Pitia kwenye viazi tu.
kutokana na kilimo. Mm.
Viazi ndo vilivyonitoa kwenye upangaji mpaka leo hii.
Mm. Okay.
Mtaji nimepata, nyumba najenga.
Mm. Okay. Nini neno lako sasa kwa wale wafadhili wenu ambao wamekuwa wakiwasupport, labda nini unahisi?
Tunawashukuru sana tena sana.
Sana. Na nini unahisi labda wakuongeze labda au?
Cha kutuongezea changamoto yetu mashine.
Mm. Mm.
Ingawaje maji nayo changamoto, lakini ndo hivyo. Hatuwezi tukaiforce mvua ije.
Mm. Okay. Lakini kwa
Tukipata mashine moja kidogo inakuwa nafuu. Kwa sababu iliyokuwepo hii tayari ishachoka kulingana na majukumu mengi. Kila sekta inategemewa.
Yangu naitwa Mpejiwa Bitema Masanja, ni mkazi wa Matandu.
ndio. Fanya kama unamtizama yule kule.
Ni mkazi wa Matandu.
Ndio.
Ni mwanakikundi wa chama cha Ukombozi. Tumepewa mafunzo kupitia na wafundishaji wetu wa ITRS. Tumepewa mfumo wa kilimo kupitia matone, umwagiliaji na kilimo mbalimbali. Mpaka sasa tunafanya kilimo cha umwagiliaji kupitia na hali ya hewa hii. Ndio maana tumepanda viazi za kumwagilia, mahindi, kila kitu, mboga mboga, pilipili kwa mwendo kasi. Tunapitia kumwagilia mashwa na ITRS.
Ungetuelezea.
Wametuletea mitambo, mashine na kupitia kuna muundo mwingine wa tunalima matuta, tunaweka madumu yetu, tunabomoa, tunaweka mipira ile ya matone.
Mm.
Maji tunamimina kwenye dumu, sasa ile mpira inavuja maji kupitia matone.
Mm.
Hicho kilimo tunalima kwenye pilipili mwendo kasi. Lakini viazi kama viazi tunamwagilia tu kwenye mpira wa mashine.
Mm.
Na maji kipindi hichi tunaona sehemu nyingi maji yamekauka. Kwenu labda hali ipoje?
Kwetu tena maji changamoto ipo kidogo, lakini kwa vile tunamwagilia mara nyingine yanaisha, tunasubiria yanabilia, tunaendelea na kazi yetu. Mafanikio tuliyapata kupitia kwa uwezeshaji wetu, tumelima sana pilipili, kila kitu tumepata mafanikio, ndo tukaunda tena kilimo chetu cha viazi.
Matunda.
Ndio yani kimetuinua sana mpaka leo tumepata kupandisha hali ya juu, mpaka leo tunatumia umwagiliaji wa mashine. Viazi huu tunapitia kulima, tumia mashine, yani viazi tu tunalima chakula na biashara pia. Viazi biashara tena sio kidogo. Biashara nzuri tu, watu wanakuja kununua, watu mbalimbali. Ndio maana tumeunda kiangazi hiki tumwagilie ili tuendelee na nini na biashara yetu iendelee,
Okay, endelea.
sababu tunapata changamoto mbalimbali.
Okay. Na soko labda mshajua kama ulivyosema kwamba ni chakula lakini na biashara, labda soko lake mshafikiria litakuwa wapi labda?
Soko sasa, soko la viazi mahali popote, sababu watu kuanzia hapa Njenga yetu tunauza sana na Ngurukuru, vijiji mbalimbali sasa kwenda mbele huko. Watu wanakuja sana, watu mbalimbali wanakuja kuchukua viazi.
Na vinachukua muda gani labda?
Viazi inachukua miezi miwili tu kwenda mbele, unaanza kupata riziki.
Kwa sasa hivi mlipopanda vitachukua muda gani toka mlipopanda?
Tumepanda mwezi wa 11 au, lakini kuanza kupata tutaanza kuna nili kukomaa venyewe, kuanza kupata kuvuna, tutaanza kuvuna mwezi wa kwanza wa pili. Yaani kwenye kilimo sisi mwanzo
Mwanzoni mlikuwa mnamwagia maji.
tulikuwa tumwagii, sababu muundo walipotuwezesha wa ITRS kupitia umwagiliaji ndo tukaona maendeleo yapo, ndo tukawa tunapata riziki tunaendelea. Mwanzo tulikuwa tuna maisha ya chini, sasa hivi ndo tunaona hali maisha tunaenda tunapata kwenda mbele. Ndo maana hadi mume zetu walikuwa hata mambo ya nanilia unyanyasaji wa kijinsia mume zetu walikuwa nao, lakini kwenye mafunzo ya ITRS wametufunza hadi nanili ukatili wa kijinsia, lakini wanaume zetu wameelewa, ndio maana wameelimika.
Kwamba
Yaani yote mafunzo yetu waliotufunza hakuna tuliofeli hata moja. Ndio maana mpaka sasa hivi tunaona maisha yetu tunaenda mbele kupitia mafunzo ya ITRS.
Na hapo mmekuwa wakiwasupport vipi katika kazi zenu? Mmekuwa mnashirikiana nao au wao na kazi zao zingine?
Wanaume sisi tulikuwa na kazi zetu tu, lakini kwa vile kupitia mafunzo ya ITRS wamegundua kumbe kuna ubora, ndio maana sasa hivi tunashiriki nao, yani kikazi hadi kimaisha tunaenda sasa hivi wanabadilika.
Jina naitwa Maige kwa rangi Kuma. Fanya shughuli ya kulima, kwa tunalima nani pilipili mwendo kasi, ndio iliyotusababisha tumepata maendeleo mpaka sasa hivi tunashukuru kwa hii kazi hii tunayoifanya. Kwa sisi hapa wakina mama walioifanya hiyo kazi, na sisi wakwe zetu tulipowaona tukajua kwamba kumbe hii kazi inafaa, na sisi tukaondoka kwenye mazingira ya kwetu yale tulikuwa tunao. Tulikuwa tunawakataza kwamba hii msiendeleze, ila tulipoona nani mafanikio waliowapata ndio na sisi tukaona tuwaunge mkono. Mpaka sasa hivi tunaendelea nao kama kawaida.